Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana la tishio la ugonjwa. Tuna mambo mawili makubwa, ugonjwa wenyewe wa corona, lakini tuna tishio la nzige. Corona iko China ambako pia na sisi tuna mahusiano nao, lakini sasa unasambaa. Taarifa za jana ilikuwa 51, leo waziri ameniambia nchi 57. Inaendelea kila siku. Sasa sisi tusije tukawa 58. Na hatari zaidi kwenye mipaka. Tanga iko kwenye hatari zaidi. Kwa wana Tanga lazima tujiridhishe uingiaji wa watu hapa tunaumonitor, tunaufuatilia kwa kina, na kwamba wote wanaoingia nchini waingie kupitia kwenye lango maalum pale Horohoro, na kesho naenda hapo. Nakwenda kuwaambia wananchi, naenda kuwaambia watumishi wa serikali pale wasimamie kwa uchunguzi wa kina. Tumepeleka mitambo yetu pale, kila mmoja apite kwenye mtambo ili tujiridhishe. Huku ndani tukiendelea kuchukua hizo tahadhari hizo kama ambavyo waziri ametoa jana tahadhari kwa maana sauti ya serikali. Na humu humu tunapopita humu, kama kuna mtu amejificha ficha, umemuona mahali kuna mashaka mashaka, toeni taarifa haraka sana. Ugonjwa huu tukiupata sisi hatutauweza. Nyie mmeona kwenye nchi zilizoendelea zinatembeza gari kama tenki la mafuta linapuliza tu mji mzima, sisi tutaweza wapi? Wanapuliza kwenye mji, yanapuliza na nyumba za kwenye magorofa, sisi tutaweza wapi? Gorofa moja tu haitatushinda. Wanamwaga madawa barabarani, barabara zote. Sisi tutaweza hayo? Hizi nchi zetu hizi hatuwezi. Na umeshaingia Afrika. Leo tuna nchi 4, 3, Misri, Algeria, Nigeria. Na hao wote hao sisi marafiki zetu, Misri rafiki zetu, Nigeria tuna mahusiano ya kidiplomasia, Algeria tuna ubalozi. Lazima tuwe makini. Pamoja na jitihada za serikali za kudhibiti mipaka, lakini sisi kama watumishi wa umma wenye fursa ya kutambua lakini na kusimamia, twende tusimamie kwa pamoja, tusiwaachie Wizara ya Afya peke yao. Ni wajibu wa Watanzania wote, sisi watumishi tukiwa mstari wa mbele. Niliona niseme hili ili tuweze kuungana pamoja. Ile tishio la pili la nzige, tumejitahidi kuweka huko mpakani maafisa wetu wa utafiti kuona kila panzi anayeruka tunamchungulia kama ndio mwenyewe au la. Na tunaendelea na hiyo kazi. Watu wako pale wanaangalia nzige tu wanaingia. Panzi wengine senene, basi tunawachungulia huko huko. Muhimu zaidi tujiridhishe katika nchi yetu hawa wadudu waingii. Tunaambiwa nzige wakisafiri hivi wanakuwa kama 80,000 hivi, na wana uwezo wa kusafiri kilomita 35 kwa saa. Wakitoka Mombasa mpaka hapa sio wameshafika. Na wakifika wakitua mahali, wakitulia hapo, wakianza kushambulia mlo ili washibe tani kama 80 hivi za chakula. Sisi tunajua mashamba ya wazee wetu eka moja moja, nani hapo tani 2, tani 3. Sasa wanakula wewe tani 80, tutakuwa salama sisi? Weka wataalamu wetu, lakini na nyie mnakopita huko lazima tupate taarifa kama watumishi wa serikali. Jambo hili ni letu, sisi ndio tutahangaika kama watumishi wa serikali. Tumeelewana jamani? Vizuri. Mwisho nilisema nitakaribisha waheshimiwa diwani wabunge kusalimia, lakini nataka niwaambie huko nitakopita nitakuwa nakutana na wananchi, sitawazuia. Na siku hizi wengine wana staili yao ya kueleza mambo, anakuja na bango. Mimi huwa sikatai, huwa najibu. Sasa wakuu wa idara wa manispaa wa jiji, muwe na mie kwenye ziara. Ukikuta bango soma, kama linakuhusu tafuta majibu. Mimi nikilichukua nikisoma huwa sijibu, sina majibu ya manispaa. Mimi ndio nimekuja leo. Waja leo, majibu unayo wewe. Kwa hiyo kila mmoja atatakiwa kujibu bango lake. Kwa hiyo tukitoka hapa mkisia naenda Bombo Hospital, twende. Ukiakuta jiandae kujibu. Na unajua migogoro mingi, ardhi, Nimenyang'anywa kiwanja, halmashauri haijatupokea na kila kitu. Juzi wameninyang'anya shilingi 2000 kama kodi, basi wewe jiandae kujibu. Kwa hiyo ndio utaratibu wangu, na muambie pia na huko Mkinga kesho itakuwa hivyo hivyo, na Handeni hivyo hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.